Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba.
Karibu sana katika makala Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kama ilivyo kawaida, makala hii inaendeshwa nasi, naitwa Yusuf Michael Mazim na mwenzangu hapa Margaret Richard, na leo hii tunaangalia kuhusu rushwa.
Sio tu uwe katika kikundi muda wowote, wakati wowote, kwa sababu huyu adui yupo sehemu yoyote.
Tukihoji kwa namna gani klabu za wapinga rushwa shuleni zinachangia mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania.
Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Nchini Tanzania, rushwa inatazamwa kama kitu cha kawaida kiasi kwenye huduma nyingi zikiwemo za serikali, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kitafiti la Twaweza katika ripoti yake ya mwaka 2014 ambayo ilitazama mtazamo wa Watanzania kuhusu rushwa nchini Tanzania.
Utafiti huu unaonyesha kuwa rushwa ni tatizo kubwa linalofahamika kwa wananchi wengi. Kutupa picha halisi ya tatizo hili kabla kuangalia moja ya juhudi za kukabiliana na tatizo hili kupitia vilabu vya kupinga rushwa. Hapa mwandishi wetu Noel Mwakalindile ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tatizo la rushwa nchini Tanzania lilianza kuchipua tangu kitambo.
Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa.
Huyo ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, akithibitisha hilo kupitia hotuba hii aliyotoa wakati wa uhai wake.
Lakini tulikuwa wakali, tulikuwa wakali sana. Tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali, mwanzo kabisa wa kujitawala.
Ripoti ya utafiti iliyotolewa mwaka jana na taasisi ya kuondoa masikini ya Repoa inaonyesha kiwango cha kutoa na kupokea rushwa nchini Tanzania kimeongezeka kwa asilimia 67 kati ya mwaka 2012 mpaka mwaka 2014. Juhudi za kupambana na rushwa zilianza kitambo pia tangu enzi za Mwalimu Nyerere.
Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria, akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka, akamwonyeshe mkewe.
Juhudi hizi zilikuja kushika kasi miaka ya 2000 baada ya nguvu ya bunge kuonekana na kuruhusu mijadala inayotamka rushwa.
Ili kuandika dola za Kimarekani milioni 20. Msomi aliyesoma kwa kodi za Watanzania waliojinyima akaandika Tanzanian shilling, fedha za Kitanzania milioni 20. TAKUKURU na vyombo vingine wachukue hatua inayostahili kwenye hili ili iwe funzo na mtu mwingine asifanye vitu vya aina hii.
Mijadala ya bunge ilikuwa mahali muhimu kwenye harakati za kuiweka rushwa kwenye masikio ya Watanzania. Kwa sasa neno rushwa ama ufisadi linafahamika kila kona. Rais John Pombe Magufuli anayejipambanua kama mpinga rushwa namba moja nchini, kuelekeza nguvu zake kwenye kukabiliana na rushwa kunaongeza mijadala, hasa baada ya kutambulisha mtindo mpya wa kupambana na rushwa maarufu kama kutumbua majipu.
Dawa ya jipu ni kulitumbua, na mimi nimejipa kazi ya kuwa mtumbua jipu.
Mpaka sasa zaidi ya watumishi 160 wa ngazi mbalimbali nchini Tanzania wamekumbwa na mtindo huu wa utumbuaji majipu. Pamoja na yote haya, wasiwasi uko kwenye juhudi za kukabiliana na vitendo vya rushwa nchini Tanzania, kama Rose Aiko kutoka Repoa anavyobainisha wakati wa uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa maoni ya wananchi kuhusu rushwa nchini humo.
Tumekuwa tukikusanya maoni ya wananchi Tanzania toka mwaka 2001, kwa maana kwamba kwa kupima unaona kama vile watu wanasema kwamba utendaji kwa muda mrefu sasa, kiwango cha rushwa kupambana nacho bado ni tatizo kubwa. Katika taasisi za elimu angalau hali inaonekana ni nzuri kidogo ukilinganisha na polisi na mahakama.
Ni Noel Mwakalindile huyo na taarifa hiyo kuhusu rushwa nchini Tanzania.
Na hapa Mary, naona Noeli ametupa picha ya tatizo hili la rushwa nchini Tanzania kwa upana kiasi hivi.
Ni kweli, na zipo juhudi nyingi na za wazi zinazofanywa na wadau mbalimbali, ikiwemo hii ya uanzishwaji wa vilabu vya wapinga rushwa mashuleni. Klabu hizi zimeanzishwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, TAKUKURU, na ziko zaidi ya 3,000 kwa nchi nzima hadi sasa.
Malengo makubwa kufungua club katika shule hizi ni kuhakikisha kwamba tunawajenga wanafunzi kimaadili, na ninaposema tunawajenga wanafunzi kimaadili ni kuwashirikisha katika mapambano dhidi ya rushwa wangali wadogo. Lengo ni kusaidia kujenga kizazi ambacho kitachukia na kukemea vitendo vya rushwa, kwa sababu wamekuwa wamejifunza masuala ya rushwa wangali wakiwa wadogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata wakija kuwa baba mama wa kesho ama viongozi, wataweza kupambana na rushwa kwa vitendo.
Ni afisa wa TAKUKURU idara ya elimu kwa umma Bi Dorothea Mrema, utamsikia tena baadaye. Lakini swali hapa, kuna nini kwenye klabu hizi za wapinga rushwa au nini wanachojifunza wanafunzi wanaojiunga katika klabu hizi kusaidia mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania? Mwenzangu Yusuf Mazimu alitembelea klabu ya kwanza ya wapinga rushwa nchini iliyopo katika shule ya sekondari ya Makongo jijini Dar es Salaam.
Siku moja ya wiki, wanafunzi hawa wanaunda klabu ya wapinga rushwa hapa shuleni Makongo.
Rushwa kwetu ni mwiko.
Wanakutana kupata elimu ya mapambano dhidi ya rushwa.
Wewe kama mwanafunzi, jukumu lako kubwa kwa sasa kwenye haya mapambano dhidi ya rushwa ni kutoa taarifa.
Elimu hii inatolewa na maafisa wa taasisi ya TAKUKURU. Marisela Salu ni afisa wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni.
Kwa ujumla tunataka mwanafunzi apate elimu ya msingi kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa.
Ipi hiyo?
Muhimu hasa ajue maana ya rushwa, sababu za kuwepo kwa rushwa, athari yake au madhara yake kwenye jamii.
Mnaona mwitikio lakini kwa wanafunzi?
Mwitikio upo, ingawa si kwa kiwango kile kilichotarajiwa.
Kwa nini nafikiri?
Moja ya sababu ni kwa sababu ukifika mashuleni wana clubs za masomo mengine. Kwa hiyo hii club inaingiliana pia na ratiba za clubs za masomo.
Najaribu kuwadadisi baadhi ya wanafunzi hawa kujua wanachofundishwa kinawasaidia kama wanachama wa klabu ya wapinga rushwa shuleni hapa.
Kwa majina naitwa Janet Lenatus Mzalia. Katika maisha yangu ya kila siku, kwa jinsi ambavyo tunavyofundishwa, inanisaidia kwanza, inanijenga kuwa na ujasiri wa kupata haki yangu ya msingi kama ipasavyo, pasipo kutoa wala kupokea rushwa aina yoyote.
Kwa jina naitwa Glory Sla.
Moja ya jambo kubwa ambalo mwalimu amesisitiza ni kwamba ukiwa mwanachama, jukumu lako kubwa ni kutoa taarifa ya mambo ya rushwa. Ushawahi kutekeleza majukumu hayo?
Kwa mazingira ya shule hapa nishawahi. Actually kilichotokea ni kati ya mwanafunzi na mwanafunzi mwenzie akijaribu kumkandamiza mwingine. Sikupenda. Nikamfuata kiongozi yule mkubwa, nikamwambia kwamba kinachotendeka sio vizuri, na automatically haikuwa ile corruption ya hela, 'cause corruption, yeah, rushwa ni rushwa.
Haikuwa rushwa ya hela, lakini rushwa ni rushwa tu. Kwa hiyo ulifanikiwa
Yeah, obviously nilifanikiwa 'cause mi ni advance na some influence kwa O level. So niliweza kufanya influence kwa yule mwenzangu wa advance
ushawishi.
mpaka tukamvuta na kile kilichokuwa kinafanyika kijaendelea na yule wa O level hajakandamizwa.
Unafikiri ni sababu ya masomo ambayo mnafundishwa hapa imekusaidia hivyo?
Yeah, kwa kiasi fulani ni masomo ninayofundishwa hapa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sikuwa na ufahamu nayo nimeyapata kwenye club na nayazingatia sana kwenye mazingira ya kawaida, mbali na kwamba kwenye somo langu kuna topic ambayo inaongelea rushwa.
Kwa nini kwa kiasi fulani? Moja ya eneo kubwa linalotajwa kusaidia kufikisha ujumbe ni sanaa.
Nataka kufaulu, kubali kuzichojoa, nitakupa pepa furu, ufanye kujisomea, kibisha mwana
Mshenga Juma anatumia sanaa kufikisha ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa kwa wanafunzi wenzake.
tia, rushwa adui wa kweli, hakina ngamia.
Kinachonisukuma kwanza ni kuonesha, kutengeneza mazingira ambayo watu watapenda kuyasikiliza hayo mambo, kwa sababu wakiyasikiliza ndo wataweza kuyaelewa.
Kwa njia hii ambayo unaifanya unafikiri kwamba ujumbe unafika vizuri?
Ujumbe unafika sana kwa sababu watu
Au kwa nini usingeimba Bongo Flava?
nikiimba Bongo Flava nitatoa ule ujumbe ambao watu wanauegemea, lakini hauna faida kubwa zaidi kama huo ambao nitakuwa nautoa kwa njia hii nyingine.
Lakini unafikiri kwamba kwa njia hii inaweza kasaidia zaidi?
Sana sana sana.
Unataka kufaulu, kubali kuzichojoa, nitakupa pepa furu, ufanye kujisomea, ukibisha mwana huru, sifuri utajipatia, rushwa adui wa kweli, hakina ngamia.
Ni taarifa mwenzangu Yusuf Mazimu.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo tunahoji kwa namna gani klabu za wapinga rushwa shuleni zinachangia mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania. Na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii tayari kuna ujumbe kutoka kwa msikilizaji Humphrey Mgonja, anatusomea ujumbe huo.
Asante sana Mary na Yusufu. Kwa kuanza ni Danieli Mabuga kutoka huko Mganza, Chato, Tanzania. Anasema zinasaidia lakini kwa kiasi kidogo sana, kwani wanaopewa elimu, lakini hiyo hiyo inakuwa ni mbinu ya kupokea rushwa. Naye Kawawa Edward kutoka huko Busutu, Ziwani Manyara, anasema mpango wa rushwa mashuleni unaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kama kutakuwa na ushirikiano. Naye Morris Atanasi Kimuru wa Tarime anasema hakuna chochote hapo, kwani wanafanya mijadala na kuishia hapo mashuleni. Hayo ni magumashi tu. Hao wanafunzi ndio huwa baadaye wala rushwa wakubwa, kwani wanajua njia zote za kujikinga.
Ni Humphrey Mgonja huyo na ujumbe wa msikilizaji. Asante sana Humphrey.
Diwani una ghorofa, magari, mashamba kote, wananchi tumalofa, hatuujui mkate, umejawa masharafa,
Lugha ya vitendo ni fasaha zaidi kuliko lugha ya ulimi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kama ulivyosikia shairi hilo lililopita lenye ujumbe kuhusu rushwa, ama ukimsikiliza tu mtu anazungumza kuhusu rushwa, haina maana kwamba inaendana sawa na matendo ambayo ni halisi ya kupambana ama kuzuia rushwa.
fateni maadili.
Sasa natamani mimi kujua kwa namna gani sasa uwepo wa klabu hizi unasaidia kuijenga jamii ambayo inapinga rushwa.
Kuhusu hilo tuelekee mkoani Shinyanga kwa mwandishi wetu Simeo Makoba anayeangalia namna klabu hizo kupitia wanachama wake wanavyotumia uelewa wanaopata kusaidia jamii kwenye mapambano dhidi ya rushwa.
Nipo katika shule ya sekondari Old Shinyanga ambayo iko nje kidogo ya mji wa Shinyanga. Nikiwa katika shule hii pia nakutana na wanachama wa klabu ya kupinga rushwa.
Kikundi hiki tuna vitu vingi, tuna vipeperushi, tuna nyimbo, tunatunga nyimbo zinazohusu kupinga rushwa.
Na hizo nyimbo mnaenda kuziimba wapi?
Tunaziimba labda wakati labda kuna sherehe fulani zinazotokea kule mitaani, labda mikutano mbalimbali, tunaweza tukaalikwa na sisi tunaenda pale kushiriki. Tunapata nafasi ya kuchangia katika upingaji wa rushwa.
Kwa mfano kama ule uchaguzi uliopita katika siku zile za kampeni 2015, unakuta sehemu labda wamegawanishwa madira. Sasa unakuta wadada wenzangu tuko toni wasichana pale wanaanza kusema si tulikuwa madira sana. Mimi naanza yani kabla rushwa na hela tumepewa, kwa hiyo hapa lazima kuwachagua. Na mimi nawaambiaje, rushwa si nzuri. Kama amepewa hapa hivi rushwa yani si nzuri, kwa hiyo mnatakuwa na nyie mfanyeje, mpinge. Maana nilikuwa naonyesha hata majarida baadhi nayo.
Naitwa Guyas Doto Makanyanga. Tuna mbinu ambazo tunatutumia kwenda kule, tunawaelimisha, sio tu uwe katika kikundi, muda wowote, wakati wowote, kwa sababu huyu adui yupo sehemu yoyote. Lakini hapo hapo kwenye jamii kama hii, hasa katika kipindi cha uchaguzi, unakuta sasa hii rushwa iko nje nje kabisa.
Ulisaidiaje sasa?
Kwa hiyo niliwasaidia hapa, cha kuangalia ni kiongozi bora, sio kuangalia hela unayopewa au rushwa.
Ulitumia mbinu gani kuwaeleza hayo mambo? Ulikuwa umeitisha kikao cha hadhara au ulipita nyumba kwa nyumba au ulifanya nini?
Kuna vikundi hasa hao wagombea huwa wanavitumia. Unakuta vikundi vya vikoba vya kina mama. Kwa hiyo kupitia hivyo vikundi nilikuwa nikiwaambia hawa akina mama, jaribuni kuepuka, tunachotaka ni kiongozi bora, sio kitu ambacho anataka akupe, kwa sababu hicho inaweza ikakugharimu maisha yako kabisa kwa awamu ambayo huyu utakayempa nani.
Nimetembelea katika mji mdogo wa Old Shinyanga, mji ambao wanatoka wanafunzi wengi wanaosoma katika shule hiyo na baadhi yao ni wanachama wa klabu za kupinga rushwa. Lengo langu lilikuwa ni kutaka kujua kama klabu hizo zinasaidia kufikisha elimu katika jamii.
Naitwa Enoch Charles, niko mkazi wa Shinyanga. Hatujawahi kuona na hata hawatumii ile elimu. Nafikiri hata katika kata hii ya Shinyanga sidhani kama kuna kitengo hicho kinaendelea katika shule zetu na wanafunzi wanapata hiyo elimu. Haipo, hatujawahi kuona.
Kwa jina naitwa Ana Charles, nakaa Old Shinyanga. Hapana, hiyo elimu sija kusikia wanaifundisha kwa sababu mojawapo mwanafunzi mmoja ninakaa naye hapo saluni amaliza jana, mwaka jana form 4 tuko naye hapo anaitwa Bella, lakini sija kusikia naongelea kitu chochote kinachohusu rushwa.
Ya kwa jina naitwa mchungaji Enoch Charles na natokea Old Shinyanga. Hizi klabu mimi sidhani kama zina faida kwa sababu hatuoni Faida yake wanayoipata elimu kuileta kwenye jamii, matokeo yake hamna, wanabaki nao kichwani, lakini kwenye jamii hamna chochote.
Lakini je, nini suluhu ya jambo hilo?
Kinachotakiwa kifanyike ni kitu fulani, yaani kuwajenga kisaikolojia na kuwaambia nendeni kule uraiani mkafundishe watu kama kina mama, kina babu. Unakuta kuna kwa mfano sisi tu kwenye saluni, unaweza kuja pale saluni kwetu kama wewe una elimu hiyo, unafika pale unaanza kutuambia kina mama, hapa somo hili linahusu rushwa ni hivi na hivi, inabidi sasa watuelimishe wao.
Ni mwandishi wetu huyo Simeo Makoba kutoka Shinyanga. Mary, nilichojifunza hapa kwenye taarifa hii ya Makoba ni kwamba wanachama ambao ni wanafunzi wanafundishwa na kupewa ujasiri wa kupambana na rushwa kama ambavyo tulivyosikia wanachama wa klabu ya kupinga rushwa ya Makongo kule Dar es Salaam. Lakini inaonekana juhudi zao zinaishia kwenye maeneo ya shuleni tu, wala hazitoki nje zaidi ya hapo. Inaonekana hivyo katika ile taarifa ambayo tumesikiliza kule Makongo.
Nafikiri kauli yako inarejea walichokisema wananchi wa Shinyanga walio karibu na shule yenye klabu ya wapinga rushwa kama tulivyosikia kwenye taarifa hii ya Makoba.
Haswa haswa hapo nalenga hivyo.
Kuhusu hilo nilizungumza na afisa wa TAKUKURU idara ya elimu kwa umma Bi Dorothea Mrema anayerejea tena.
Labda naweza nikasema kwamba labda tu ni uelewa na hilo labda inabidi tuendelee kulitolea ufafanuzi zaidi, kwa sababu kikubwa tunachokifanya tunapomwelimisha mwanafunzi kama mwanachama wa klabu ya Pinga Rushwa, elimu ile tunayompa sio kwa ajili ya kufanyia pale shuleni, hapana. Kwa sababu nimekupa mfano wa mwanafunzi ambaye alitumia cheti chake cha kuhitimu klabu ya wapinga rushwa kuweza kumkamata mtu aliyekuwa anamdai mzazi wake rushwa. Kwa hiyo pale unaona kabisa kwamba sio kwamba ile elimu ameitumia pale pale shuleni, hapana, ameitumia hata baada ya kumaliza shule, ametoka pale shuleni na bado akatumia. Na tunaona katika jamii mbalimbali tulizonazo, ama wapo vijana wanajiorganize, wanatengeneza mambo yao asili yao, wanakwambia sisi tulikuwa wanachama wa klabu ya wapinga rushwa tukiwa shuleni. Kwa hiyo bado unaona kwamba wanapokuwa ile elimu wameipata, bado wanatoka nayo, wanakuwa na nguvu ya kuweza kuendelea kupambana na rushwa.
Ni Bi Dorothea Mrema huyo, afisa wa TAKUKURU idara ya elimu kwa umma.
Yusuf, nimemsikia Bi Dorothea hapo amegusia kuhusu wanafunzi waliokuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa mashuleni. Wanapomaliza shule, natamani kuthibitisha kwa mmoja wao namna gani elimu aliyoipata kupitia klabu hizi anaitumia katika kupambana na rushwa katika jamii.
Huyu hapa Wilfred Mwakabala, yeye ni mmoja wa wanafunzi waliowahi kuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu. Yeye baada ya kumaliza tu shule aliunganisha vijana wenzake na kuanzisha kikundi kupitia mitandao ya kijamii walichokipa jina la Meza ya Kahawa. Sasa pamoja na mambo mengine, kikundi hiki wamekuwa wakijadili masuala mengi likiwemo hili la kupambana na rushwa nchini.
Kwa takwimu zinaonyesha kwamba vijana tuna asilimia kubwa kuliko wazee na watoto. Kwa hiyo nikasema kwamba tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafikia vijana. Kwa hiyo namna gani tutafikia vijana? Vijana kwa sasa hivi wako zaidi kwenye internet, yaani kwenye hizi social networks naweza nikasema, kwa maana ya WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, huko ndo utakuta vijana wengi Ya mitandao ya kijamii kwa ufupi.
Mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo nikasema ni vyema nikaanzisha group ambayo inaitwa Meza ya Kahawa.
Na mmefanikiwa kiasi gani unafikiri?
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwamba kwa mfano kwenye upande wa WhatsApp tulipokuwa tunaanza, tulianza wachache. Tulianza na watu 10, lakini tukafika mpaka watu 80. Kwa hiyo Ni idadi kubwa, nashukuru.
ni idadi kubwa sana. Kuna wakati mnamwalika labda mtu mtaalamu kuja kuwapa, ama ilikuwa ni nyinyi wenyewe tu mnajipa huo ujuzi, ufahamu?
Kiukweli kwenye kupata kuja kutoa mwaliko labda kwa mtaalamu aje, kiukweli hatukufanikiwa kufanya hivyo. Lakini tunasema kwa kiasi tulikuwa na maarifa ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya rushwa.
Na wanachama hawa kujiunga kwenye grupu hili la WhatsApp, grupu la inaitwa Meza ya Kahawa, anahitaji kuwa na sifa gani, vitu gani?
Moja ilikuwa lazima awe kijana. Kwa hiyo vitu vya msingi mtu alipokuwa akijiunga ilikuwa ni lazima azifahamu sheria za mule.
Na unafikiri mwelekeo wa magrupu haya kupitia mitandao uko wapi kwa upande wa rushwa?
Ni mzuri. Ni mzuri. Unajua moja ya changamoto kubwa unapozungumzia masuala ya rushwa ni kwamba Anayetoa na anayepokea wote ni wanufaikaji. Sasa mtu kuielewa ile moja kwa moja na kuhitaji kujua inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo kitu ambacho tunasisitiziana ni kwamba unaweza usiione leo, yani faida yake ukaiona leo, lakini hasara yake ni kubwa zaidi kuliko hasara unaoipata, faida unaoipata leo.
Ni Wilfred Mwakabala, mwanachama wa zamani wa klabu za wapinga rushwa ambaye kwa sasa ameanzisha kikundi chake kupitia mitandao ya kijamii kinachoitwa Meza ya Kahawa, kinachopambana na vitendo vya rushwa.
Mary, ambacho kimenifurahisha sana kwa hatua za vijana hawa kupitia kwa Mwakabala ni kuanzisha kundi hili, ingawa si vijana wengi sana ambao wanaweza kufanya kile ambacho amekifanya Mwakabala. Sasa inaonekana klabu za wapinga rushwa zina faida fulani hivi zikijengewa misingi na nguvu ili ziwe na uwezo wa kuweza kupambana rushwa. Inaonekana kama kuna faida ya msingi sana kwenye hili eneo.
Ni kweli, na moja ya eneo muhimu la kuzifanya klabu hizi kuwa na nguvu ya kujengea wanafunzi kuweza kupambana na rushwa kwenye jamii ni kuliingiza somo la rushwa kwenye mtaala na wanafunzi kulazimika kujiunga na klabu hizi kwa lazima, kama alivyosema Mwakabala.
Sasa kwa nini halifanyiki hivi sasa?
Nilimuuliza swali hilo Bi Dorothea Mrema, afisa wa TAKUKURU idara ya elimu kwa umma, anayerejea kwa mara nyingine kwamba kwa nini hawapiganii somo la rushwa kuingia kwenye mitaala.
Si kweli kwamba sisi hatupiganii, tunapigania kwa kiasi kikubwa ili kuona kwamba swala la mitaala ya rushwa inaboreshwa kwenye mitaala ya shule.
Sawa, kwa hayo mazungumzo yako sasa, ni kwa namna gani hizi klabu za kupambana na rushwa shuleni zimechangia ama zinachangia kumaliza rushwa Tanzania?
Unajua, unaposema kwamba klabu zimepunguza matukio ya rushwa ni pale ambapo lazima kuwe na utafiti umefanyika. Sasa kama hatuna utafiti ambao umefanyika, hatuwezi tukasema kwamba moja kwa moja hizi klabu za wapinga rushwa zimepunguza kero ya rushwa, ila tunachojua kwamba klabu za wapinga rushwa zipo zinafanya kazi, na kama ambavyo nimeeleza kwamba zipo ambazo zinatoa taarifa za vitendo vya rushwa. Mfano hata kama kwenye hizi kesi, kikubwa ninachoweza kuelezea ni kwamba klabu kama klabu, wale ni wanafunzi ambao wanaelimishwa kuhusiana na masuala ya rushwa, na mara nyingi tunapofungua zile klabu tunakuwa tunawaambia klabu ni mali ya wanafunzi, ni mali ya pale shuleni.
Okay.
Sio kwamba ni mali ya TAKUKURU. Sisi TAKUKURU tuko kwa ajili tu ya kuwapa miongozo na kuwaelekeza nini cha kufanya. Mfano, wanatakiwa wawe na mpango wa wao kujiendesha, ni namna gani wanaweza wakasimamia kazi zao, namna gani wanaweza wakaendesha shughuli zao za klabu.
Ni Bi Dorothea Mrema, afisa wa TAKUKURU idara ya elimu kwa umma.
Msikilizaji, kabla ya kuhitimisha makala haya kwa siku ya leo, Humphrey Mgonja anarejea tena hapa kutusomea ujumbe wa msikilizaji ambao ametutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tukihoji kwa namna gani klabu za wapinga rushwa shuleni zinachangia mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania.
Nirejee tena kusoma ujumbe mfupi. Naanza naye Samsoni Silasi wa Arusha, Tanzania. Anasema cha msingi hapo wanafunzi kubanwa, waeleze, maana wao ndio wanafahamu kuhusu hiyo rushwa. Naye Side Musa wa Nzega, Tabora, anasema kuitokomeza rushwa ni ngumu sana, mpaka watu wajitambue kati ya mtoa rushwa na mpokea rushwa. Kwa kumalizia ni Mesha Kimwamala, mkulima halisi wa Kihonda, Morogoro, anasema kuhusiana na ile hoja yetu kwamba namna gani klabu za wapinga rushwa mashuleni zinachangia mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania, anasema ni kwa kiasi kidogo tu.
Asante sana Humphrey Mgonja kwa kutusomea ujumbe wa msikilizaji.
Tumehitimisha makala ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Asante kwa kuwa nasi. Ulikuwa nami Mregoret Richard na mwenzangu Kwa heri kwa sasa.
Yusuf Mazim.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,